Kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids ameweza kuongea machache baada ya juzi kufanyika draw ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, na hivyo basi Simba kwa sasa watashiriki michuano ya klabu bingwa hii baada ya kushika nafasi ya pili ndani ya ligi kuu Tanzania bara, na hivyo basi Afrika kwa upande wa Tanzania kwenye klabu bingwa itawakilishwa na Simba pamoja na Yanga ambao ndio watakaocheza katika hatua klabu bingwa, huku hatua ya shirikisho wapo Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Katika hatua hiyo ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sasa Simba Sports Club naye anatakiwa kuanzia awali katika hatua za mwanzo kwa mabadiliko yaliyofanyiwa na CAF. Hivyo basi Simba ataanza katika hatua ya awali kama Yanga wanavyoanza. Na baada ya draw hiyo, Fadlu Davids ameweza kuongea kuwa kwa sasa wapo katika maandalizi makubwa kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo, kwani tayari washamjua mpinzani wake ambaye ni Gaborone United ambao wataanza nao katika hatua ya awali, ambapo watacheza kwenye mtoano wa hatua hii ya awali. Atakayefungwa kwa aggregate ama kwa ujumla atatoka na kutinga kwenye hatua ya pili kwa atakayeshinda. Na hivyo basi kwa sasa bado pre-season inaendelea na bado ligi haijaanza, na kikubwa zaidi ni wanaimarisha timu ili kuhakikisha kuwa msimu huu ama msimu utakaoanza utakuwa ni bora zaidi kwa msimu mingine iliyopita, na kuhakikisha kuwa Simba inarejesha makali yake yaliyopotea ama yaliyokuwa yameyumba kwa hivi sasa.